Zao, lakini wewe hupati, huagiziki.
We guided and they are receiving their desires, but they are not receiving. Then you are not commandable.
Muongo huagiziki.
You are a liar, you cannot be commanded.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikaagizika.
But then I was commandable.
Pastor akanambia maneno kama haya ni useme kweli.
The pastor told me, such words you have to confess the truth.
Mungu anasema ungame dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana.
God is saying, confess your sins one to another and pray for each other.
Hilo ni agizo la Mungu.
That's the commandment of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ni agizo la Mungu.
Okay, it's a commandment of God.
Yale uliyofanya yale, hujamjua Mungu, hujamkubali Yesu, maovu tangu ujana, tangu usichana wako, maovu ambayo ulificha babako na mamako na jirani yako na mumeo na shangazi yako kwa Mungu, ili ufunguliwe, ili usamehewe, hata yale maradhi yaliyoletwa kwa hukumu ya dhambi hizo, ili yapone mpaka kwa kinywa chako hiki ukiri mwenyewe.
All that you did before knowing God, you had not accepted Jesus. All the evil from the time of your youth age, from the time of your youth age, all the iniquities that you did to your father and your mother and your neighbor and your husband and your aunt, to God, for you to be set free, for you to be forgiven, even the affliction that you have because of those sins to be healed, you must confess with your own mouth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ni agizo la Mungu.
That is a commandment of God.
Haya, wewe sema mtu kama mimi, oh, umekataa agizo, utaishi humu, lakini Mungu atafanya kazi.
Okay, say a man like me, so you are rejecting the commandment of God. You are going to live here, but then God never do anything to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nina neno agizo leo.
So, I have the word receiving commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi pastor aliponiambia alinishuhudia, alafu akanambia hayo yote niliyokuambia hayo, kadri unavyokaa kanisani unahubiriwa, ukiona moja au mawili utakuwa kumwambia, utakuwa ukitafuta mhubiri na kumwelezea ile kweli.
When the pastor told me, he testified to me, and again he told me, all this I've told you, as you stay in the church, you are being preached, whenever you see one or two, then you will be looking for a preacher and confess to him.
Usione aibu kijana,
Do not be ashamed of anything, young man.
simama nikuombee.
Stand up, I pray for you.
Uniombee?
You pray for me?
Mwambie hata usiniombee.
I told him, don't pray for me.
Nikaanza tayari kuagizika siku hiyo ya kwanza.
So I began receiving commandment from that day.
Vile umesema vile kwamba mtu mwenye chuki na wazazi wake, mimi hata hivi ninavyozungumza baba sina haja naye.
Now that you have said that anyone who hates his parents, even now as I speak, I don't love my father.
Kutoka leo nataka niumbike kumpenda.
But then from today, I want to begin loving him.
Aliniambia Yesu kwa unawaza hata akienda huko town wataka aje ameishia huko.
He told me, you may be thinking, when he has gone to town, you want to hear that he has been crushed there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamuuliza, na uvimbe mwingine huku sehemu za siri.
And I asked him, and I have a swelling at my private parts.
Zile tembe za mwanaume moja imefura, inafura, inafura.
Those two balls of a man, one is swollen.
Nayo ni nini hiyo?
So what is the reason for that?
Kanaambia ni maovu pia.
Then he said it is again the iniquities.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maovu
It is because of iniquities.
Basi.
Okay.
Sasa ni useme kweli.
So you have to speak the truth.
Nikamwambia tusiniombee.
Then I told him, don't pray for me.
Ngoje kwanza nikwambie yale ambayo kwa saa hii nimeyakumbuka.
Let me tell you what I've remembered now.
Maana nimejua ni kweli kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
Because I have known it is true that the hindrance of a man's good is his sins.
Kamwambia hili la kuchukia baba na kudharau mama, hata hivi ninavyozungumza, lakini kama utaniombea roho hiyo iniondokee, niko tayari, sitarudia tena.
So I told him this, of hating my father and hating my mother. Even now as I'm talking, if you are going to pray for me and this thing goes away from you, I'll never go back to it again.
Na baada ya hapo basi nimefanya mengi maovu.
And after that, I've done so many evils.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaagizika kusema ile kweli.
So I was commandable by speaking the truth.
Haleluya.
Hallelujah.